Hello, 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 hello everyone. Mko salama? Leo niko kwa giza giza kidogo. Ya, bora message ifike ama namna gani? Si bora msikie sauti yangu. Sasa munione clear. Sasa hayo mko salama. Mahali popote muko. I'm on Njagi coming to senior Dave studio. I just want to brief some points behind it. Siku ya kwanza wakati Njagi alikuja kwa Senior Dave's office, alisema amekuja kuomba msamaha. Do you hear that? Na mimi kusema kweli sikujua Njagi anaweza badilika hadi kuwe kwa sentence yake. Manake Njagi wale watu waliua, aliua damu ambaye alimwaga watoto innocent children ambayo aliuza hadi akafika mahali akalala na mtoto yake hadi akaroga bibi yake. Njagi still not in his senses, bado ako kwa senses yake, anataka pastor muombe kabisa. According to my view, amrudarudia Njagi alisema alikuwa mwanajeshi, is a ex KDF officer. Na Njagi alisema aliua wenzake huko ndio akakuja huku akakuja akaresign. Sijui kwa foreign, sijui aliresign, I don't know. Sasa Njagi ameua watu wengi, ameua watu wengi, na watu wameua, kuna wale wa innocent ndio aliweka akili yake kwa hivyo, lakini up to now ndio umerudi chini kidogo, lakini bado hayuko normal, kwa sababu naweza kumbuka wakati Fred na Dave alikuwa anatafuta Njagi, wewe Njagi alilia kama mtoto mdogo. Uliona venye alikuwa anakimbia. Hata saa hii ndio nasema nikimuona I still don't believe whether this is Njagi. My big question. Alikuja ile siku kuomba msamaha hadi tukasikiza. Je, alirudi jana? Alirudi kufanya nini? Is Njagi in a mission? Ama what's really happening here? Can someone brief for me and tell me the reality about Njagi? Kuna uwezekano anaweza kuwa kwa mission, kwa sababu hata vitu ambavyo alikuwa anasema hazikuwa zinaeleweka. Hazikuwa zinaeleweka. Hata Dave was enjoying him. Mimi nilikuwa nasoma hiyo Njagi sana na sina Dave. Dave was enjoying him. Hata chief yenyewe was enjoying him. Chief were just desperate because they needed someone who can help them following up this case. Dave the same, because Fred cannot follow that case. Fred can't follow up that case. Because kusema kweli, Baba Kafue alikasirisha Fred after going with the 85,000 ya Senior Dave. Hapo ndio kukosa kuelewana ilitoka na hapo. Sasa mimi nauliza hivi, can someone tell me Njagi anafuata nini kwa Senior Dave? Manake hata ile kusaidia Senior Dave hakuwa jua, hakuwa jui, alikuwa ajui ya kwamba kuna shida. Amejua tu baada ya kuja pale. My question is, Njagi anafuata nini kwa Senior Dave? Mimi my point, Njagi is in a mission. There's something maybe you want to do which God bado anamzuia, ambaye hatafanya kama ni kitu mbaya, I know. Lakini kama kuomba msamaha, msamaha unaomba mara ngapi? Ile siku ilikuja pale ukaomba msamaha mkarudi. Kama ulipigiwa na Senior Dave, baby it's okay. Lakini kama ulikuja tu hapo, umekuja tena hapo tunakuja kwa msamaha hapo, naye mimi pia Nafanyaga uchunguzi, najua kusoma akili za watu. Hapo naye bado sielewi, labda unifafanulie yule ambayo ananitazama, comment hapo uniambie we mafikio yako ni nini na huu Njagi. Nikidanganya pia utaniambia, Simeon hapo naye, Uncle Simeon hapo naye uyaongea vizuri. You are free to talk what you need or you want to speak. You are free to comment anything you want to comment, but you are not free to insult me. If you insult me, I will reach you. Hii tunasaidiana sisi zote kwa mawazo. Tell me, what did Njagi came to do at Senior Dave Studio? Thank you.